Okay, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media? Shukrani kwako kwa wewe ambaye tayari ushakuwa memba wa Maks Media. Kama bado hujawa memba, tafadhali gusa tu maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Bwana, issue ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Alikiba na mkewe. Na siku ya leo naambiwa Alikiba ameweza kutoa ya moyoni na kuongea uhalisia wa kwa nini bado anaendelea kukaa kimya kusaini mikataba ya talaka ambayo mke wake, mama watoto wake wawili, Mama Kiani, Mama Akram Kiba, kumwomba asaini mkataba, asaini makaratasi ya talaka. Bwana, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Kwa sasa imekuwa ni kama kawaida kwa asilimia kubwa wanawake wakiona chochote tu wanaweza kwenda mahakamani na kuomba talaka ili waweze kuondoka kwenye ndoa ambayo ilifungwa na waliheshimika sana kipindi ambacho wanafunga ndoa, kama ilivyokuwa kwa Alikiba na mkewe Amina, ambaye siku wanapofunga ndoa watu walifurahia sana na pia walimpongeza kwa hatua aliyoifanya Alikiba pamoja na mkewe Amina, ambaye makazi yake yalikuwa ni Mombasa, nchini Kenya. 254 au sio bwana? Hao ni wakwe zetu hao bwana. Lakini pia Alikiba siku ya leo yupo nchini Kenya, na swali ambalo ameweza kuulizwa la kwanza kabisa kuhusiana na yeye kutaka kusaini the paper of divorce. Kwa nini hataki kusaini makaratasi ya talaka ili mke wake aendelee kuwa na 50 zake na yeye Alikiba aendelee kuwa na 50 zake? Majibu ya Alikiba yalikuwa kwamba siwezi kusaini kwa sababu najua mwanamke siku zote anaweza akaongea kwa ukali leo, kesho yake akaongea kwa upole, akajutia kile kitu ambacho alikifanya kipindi ambacho wewe hukutarajia kama yupo serious. Asilimia kubwa wanawake wanaweza wakawa wakali kwa leo, kesho yake wakabadilika, wakawa wapole, wakaelewa kile kitu ambacho wewe kama mwanaume ulioshindwa kukitolea sababu. Na hivi ndivyo ambavyo naweza kuwasilisha kwamba mimi ni mwanaume, mimi ni baba watoto wake, hivyo siwezi kusaini talaka kama ambavyo yeye anataka. Kuna utaratibu wake. Mimi ni mtu mwenye akili timamu, siwezi kusaini tu mradi nimesaini. Kama niliamua kumuoa, basi hivyo hivyo ambavyo sitaweza kusaini talaka ambayo yeye anahitaji. Mimi ni mwanaume ambaye nina akili timamu. Kama alijua mimi ni mwanaume ambaye wa kuyumbishwa yumbishwa, mimi sio mtu wa namna hiyo. Mimi ni mwanaume ambaye nafata mlolongo mzima wa dini. Dini yetu inaruhusu kutoa talaka, lakini kwa upande wangu naamini kwamba ukimpa talaka mtu kwa hasira, kesho na kesho kutwa ataona kama umemuonea. Hivyo basi yeye huenda aliandika hivyo kwa hasira, labda baada ya kuniona nikiwa na mwanamke fulani, lakini pia alifanya hivyo huenda ili kunikomoa, kwa sababu anajua brand yangu ni kubwa, brand yangu haifi leo wala kesho, brand yangu inaendelea kukua licha kwamba mimi kazi zangu mara nyingi sifanyi, lakini brand yangu ni kubwa mno, ni kubwa ambayo kila mtu anajiuliza Alikiba anafanya nini, Alikiba amepata wapi uchawi ambao wanautumia. Ni maneno ya Alikiba ambapo yupo nchini Kenya na amefanya interview kwenye kituo fulani hivi cha radio ambacho kimeweza kutoa jibu hilo la Alikiba kwa nini hataki kusaini talaka kwa mke wake Amina, mama watoto wawili. Binafsi nimewapenda majibu ya Alikiba kwa sababu Alikiba naamini mwanamke siku zote akiwa na hasira anaweza kuongea chochote, na mwanamke akiwa na hasira tu ataweza kulopoka pasipo kufahamu kwamba anaowaambia hao hao watakuja kumcheka. Na hivi ndivyo ambavyo Alikiba ameendelea kushikilia msimamo wake kwamba licha ya kwamba mke wake ameongea public kuhusiana na yeye hataki kusaini talaka kama ambavyo anataka kuachana naye, lakini Alikiba anadai kwamba siwezi kufanya hivyo.
Na pia haya ni mambo yangu ambayo yapo private sana, siwezi kuyaweka wazi. Kama ambavyo unajua kwamba Alikiba ni mtu wa siri. Alikiba anapenda kuweka mambo yake siri sana, mambo yake binafsi especially. Huwezi kumuona Alikiba mambo ya ndani akiyazungumza. Ni mtu ambaye ana hali fulani hivi ya ukimya, na mara nyingi watu wanajaribu kumwiga kama Alikiba lakini wanashindwa. Tuweza kuona wasanii kibao ambao wamekuwa na huluka kama ya Alikiba, lakini mwisho wa siku wanajikuta wanashindwa kufanya hivyo kama ambavyo Alikiba anaendelea kuvifanya. Alikiba mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye anaficha sana mambo yake binafsi. Uweze kujua kwamba Alikiba ana nyumba ngapi, lakini ni kwamba nikwambie kwamba Alikiba anamiliki mijengo ya maana. Alikiba anamiliki vitu vingi vya thamani, lakini pia Alikiba hutoweza kumuona siku akijigamba kwamba mimi nina jumba la kiasi fulani, mimi namiliki nyumba ya aina gani, mimi nyumba yangu ipo sehemu fulani, au mimi na utajiri wa aina gani. Lakini utaweza kuwaona wasanii wa aina kama wasanii tu wa Bongo Flava kama ambavyo Alikiba yupo, wataweza kuonesha kwamba mimi utajiri wangu nimeupata kupitia muziki na hiki na hiki na hiki, lakini pia nafanya vitu vikubwa sana ambavyo muziki umeendelea kuniongezea promotion. Lakini kwa upande wa Alikiba nikwambie usahau, sisi wenyewe huwa tunapata shida sana kupata taarifa za siri, taarifa ambazo zinamhusu Alikiba, especially zile ambazo za kifamilia. Tunaweza kufahamu kwamba Alikiba ni baba watoto, lakini pia vipi kwa sasa hivi maisha yake yanaendaje kwa sasa baada tu ya kutengana na mke wake ambaye yupo nchini Kenya. Kwa sasa Alikiba ana mahusiano na nani? Hiyo imekuwa ni siri sana kwa upande wa Alikiba. Angekuwa ni msanii mwingine tungeweza kufahamu kwamba Alikiba yupo na mahusiano, angekuwa msanii mwingine tungeweza kufahamu kwamba Alikiba yupo na mahusiano na mwanamuziki na mtu fulani, au Alikiba yupo na mwanamke fulani. Lakini kwa upande wake Alikiba ni tofauti sana. Unaweza kumuona Alikiba leo yupo na mtu huyu, kesho akawa na mtu huyu, ukashindwa kudefine Alikiba ana nani, Alikiba yupo na nani. Na Alikiba ni mtu wa kujichanganya sana, na Alikiba mara nyingi unaweza kumuona hana mabamzo kutokana na yeye kujiweka kwamba yeye ni mtu wa watu na yeye ni mtu ambaye anafanya vile vitu ambavyo vipo kwa watu. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, na kukumbushe tu bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Bwana, issue nzima ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Alikiba ni issue hiyo ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Alikiba hataki kutoa talaka, lakini nadhani majibu umesha fahamu kwamba kwa nini Alikiba hataki kutoa talaka, kwa sababu ya hivyo ambavyo anaamini kwamba huenda muda wote mkewe atarudi, mkewe atakuwa ni mama watoto wake kirahisi kama ambavyo wewe unafikiria kwamba haiwezekani. Kama ambavyo unaona mwanamke akiwa na hasira, basi kwa Alikiba anaona ni mpito tu, kwa Alikiba anaona ni kitu cha kawaida sana kwa mwanamke kuwa na hasira, lakini baadaye atajirudi na atakuwa mtu wa kawaida na atakuwa mama bora. Changamoto zipo katika maisha. Hayo ni majibu ya Alikiba. Wewe kwa upande wako unafikiria mwanamke akiamua kutoa talaka, kuomba talaka, ni muda huo huo unaamua kumpa? La hasha, kuwa na subira kama ambavyo Alikiba ana subira. Kuwa na subira, unaambiwa subira huvuta heri, huenda baadaye chochote kitaweza kutokea. Maisha siku zote, maisha ni mipango, maisha yanasonga, lakini pia Mwenyezi Mungu anabariki kila ndoa ambayo inasimamiwa na watu kadhaa, na pia inafungwa hadharani na anaibariki kwa mkono wake ambao hakuna binadamu yote ambaye anaweza kuivunja ndoa hiyo. Lakini pia kuna baadhi ya watu tu ambao wana roho za husda huweza kuwafanya kuwafunga ndoa watu ambao Mwenyezi Mungu amewabariki, na hivi ndivyo ambavyo utaweza kuona kwamba mtu anakuwa na subira, anaamini ni mapito tu, anaamini ni vitu vya kawaida, anaamini mateso ni mateso tu, yatapita. Ukitaka kupitia sehemu fulani lazima utapitia mateso, kama ambavyo anaamini Alikiba kwamba ipo siku mke wake atarudi, mke wake ataamini kwamba yeye ni mke wa mtu, kama ambavyo Alikiba anaamini mimi Ni mume wa mtu, mimi ni mume wa mtu, ni baba wa watoto watatu, ni baba wa watoto na familia inanitegemea, lakini pia bado watu wananihitaji. Ni maneno ya Alikiba ambayo kwa namna moja au nyingine ukiangalia unaona ina ukweli. Kuna baadhi ya watu wanahitaji, tunatakiwa tuhitaji subira, tuwe na subira kwa kufanya maamuzi magumu kama hayo. Mwisho wa siku unaweza kufanya kitu kama hicho, ukatoa talaka, ukasaini paper ambavyo kama ambavyo unavyoona kwamba Alikiba hataki kusaini paper, angesaini paper tu, itafika mahali unaambiwa mambo yatabadilika, atatamani tena kuwa naye. Utafanyaje? Inabidi uanze tena kumposa na unachukua time hadi uweze kuwa hivyo. Lakini mwisho wa siku unakuta mtu ameachana na mtu, nafsi yake inamuuma. Ni kufanya maamuzi ya haraka pasipokuwa na subira. Kama kuna kitu kimetokea, basi kuwa na subira, mambo yataisha. Dhiki tumeumbiwa sisi binadamu, mateso tumeumbiwa sisi binadamu, ndio maana kila mtu anapitia mateso. Usipopitia mateso basi ujue hujakamilika. Hakuna mtu ambaye apitii mateso. Ushindwe hata kula kwa siku mara moja jamani, no. Okay. Bwana, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali tembelea channel yetu ya Maks Media.